Ustadh Maalim Fadhil atatupa kalimatu shukr.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala hadhara kama hii tulivyokusanyika atutakabalie, atuandikie katika hasanati zetu inshallah. Tumemsikia Sayyidi hapa akisema ya kuwa sisi wanafunzi, najizungumzia mimi wa kwanza na wenzangu mwanafunzi kama mimi, kila ambaye ajijua ni mwanafunzi kama mimi, kuwa tumeata kusoma na madhara baada ya kuachwa kusoma yamekuwa ni mingi na fujo limekuwa lingi, kwa sababu mujtamai wowote uliosoma huwa fujo si lingi. Wewe ukiona fujo limekuwa lingi, ujue pale mahali hakuna kitu. Hata sasa hivi ukitukua ndoo ambayo kwamba haina maji, ukiitia fimbo ile ukatandika kwa fito zile, utasikia utoa sauti sana, lakini ukiijaza maji ukiigonga utaona sauti imefanya nini? Kupungua. Kumaanisha kuwa ukijaa kelele kufanya nini? Kupungua. Zilipokuwa vito vyetu vimekosa masomo, ikawa mitandao yote ni ushindani, mitandao yote ni kutukanana, mitandao yote ni kugombana, miji misikiti kwa misikiti ni kushambuliana, sababu ni kutosomwa. Leo maal asafi shadid, leo tutaulizana tu sisi kwa sisi, au sisi ambao kwamba labda mtu ni tarika ndio jina tunaojiita, sio? Lakini ukimwambia mtu wewe wajua maswahaba washawahi kukutana pia kama hivi, mtu atakwambia sisi tumeambiwa hii hakuna, hakuna kwenye misikiti ama hakuna kwenye vitabu. Lakini lau utatafiti utaenda kuangalia kutubul hadith, ukiangalia Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim, utakuta kwa panao hadithi ambayo kwamba maswahaba walikusanyika. Hatutaki kujua wangapi, usituambie kidogo, stori zao kama kidogo, hiyo haina nini, ni wa 10, ni wanne, lakini wamekusanyika, hawajakusanyika. Swali litakuja hapa, wamekusanyika. Wamanna alaina bika, ambapo kwamba wale wenye kutia sherehe hadithi hii ambapo kwamba hawataki hichi kipande ukiruka, nenda kaangalia kwenye vitabu. Maanake siku hizi ni siku za kelele nyingi, mambo ambayo kwamba yako kwenye vitabu hakika hawataki. Utamwona mtu sherehe hadithi kama hii, watu walikusanyika kumshukuru Mungu, kumshukuru kwa wametuletea Uislamu, lakini hakwambii pia walikusanyika kwa kumshukuru kwa wameletewa Mtume. Kwa sababu nini? Na wewe utasema na sisi tumekusanyika hapa tushukuru tumeletewa nani? Mtume. Lakini hii hufanywa nini? Hurukwa, si kwenye vitabu, si kwenye Sheikh Google, kote. Lakini utaona ni hadithi sahihi ambayo kwamba yathibitisha masahaba washawahi kukaa wakashukuru, ambao kwamba walishukuru wakamhimidi Mungu na kumshukuru Mungu kuwa amewaletea Mtume Muhammad. Leo utamwambia mtu na sisi tumekusanyika hapa taasiyan bi ashabi Rasulillah, sisi tuwaiga masahaba na sisi tumekusanyika, utatupa kesi, lakini mmepiga matwari. Twende moja moja, kwanza kubali la kukusanyika. Maanake kwanza na wewe ndo useme mimi pia nimekubali kuja kukaa, lakini kesi yangu ni haya matwari. Angalau tukubaliane kumoja, twende kule kumoja, twende kwingine, twende kwingine mpaka tumalizane. Ama masala ya tamayul haya, labda hapa tunaona kila mmoja faghfir lana ma qad madha, sio ma qad madha, kila mmoja amepandwa hapa, pigwa rama kweli, tamayul za sawa sawa. Lakini labda utasikia upigwa makelele, nyinyi huenda mkapiga marama mkafanya hivi, hizi hakuna katika dini. Nenda katika hiyo kutubu hadithi, hadithi sahihi imekuja kwa riwaya karibu 7 na zote sahihi zote. Mahabasha walipokuja Hadithi imekuja kanat alhabashatu yazfinuna, sio? Walikuwa wakiteza. Wakiteza wapi? Katika kawanda, ndani ya msikiti wa Mtume, wakiteza wakisema kwa lugha ya Kihabasha, Muhammadun abdun salihun. Mtume haelewi Kihabasha, akawauliza ma yaqulun, wasema nini? Kwamba husema Muhammadun abdun salihun. Riwaya zingine wakawa waruka bihirabihim, zile ala za vita, mifumo ile kurukaruka. Sisi hata hatujaruka ni kupiga kelele, wakahurukaruka. Itakuja na wanawake na hufanya nini? Huangalia. Riwaya nyingine na Aisha asema nini? Asema nilikuwa wakati huo maswahaba walipokuwa wakicheza, na mimi nimeweka kichwa changu juu ya bega la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akimstiri Sayyida Aisha akiangalia, radhiallahu anha, akiangalia yale michezo ya mahabasha. Kuna makosa gani leo tukikusanyika wanawake wameketi sehemu yao wakituangalia? Tambua pana mkusanyiko na wanawake. Kukosa kufahamu tofauti baina ya ijtimai na ikhtilat. Katika sheria pana tofauti baina ya ijtimai na ikhtilat. Ikhtilat ni kutangamana chuchu kwa ufu bajulusa. Tumeelewana kwa Mkunumbu, sio? Chuchu kwa ufu. Wapi hapa? Mkunumbu. Mfahamu sio? Leo mwenye Abdalla yuko hapa ndio imenipeleka kipindi. Chuchu kwa ufu, ile ni ikhtilat, kutangamana hivi, mwanamke hapa, mwanamume hapa, mwanamke hapa, mwanamume hapa. Ijtimai ni kwa mko sehemu moja, lakini mmoja yuko kule na mwingine yuko huku. Hii ni ijtimai, si ikhtilat. Na ijtimai haina shida, lakini tulipokimbia madarasa ndio ikawa kelele zimefanya nini? Zimezidi. Pale atakapotokea barobaro kupiga kelele jambo kama hili, mpaka atakatafuta mwalimu madrasa. Utasikia Ijumaa kumetolewa hutuba, utafuta mwenye Abdalla. Umemsikia bwana aliposema, kwa nini wewe usijibu? Kwa nini? Tumekimbia madaris, tumeata masomo. Yamekuwa haya mambo husikizwa katika mitandao ni kama mageni. Mtume hakufanya hivi, mtume hakufanya hivi, mtume hakufanya hivi. Nikimalizia mwisho kabisa, nimetafuta nabaisha haya mambo kwa sababu hii midahalo imekuwa mingi na imekuwa kila ikitokea jambo mpaka watafuta watu haswa kwenda kufanya nini? Kumalizana na haya mambo, ambayo kwamba tarika yetu ni yoyote aweza kusimama na haya mambo, lakini tulipokimbia madaris ikawa matatizo yamezidi na wengine kupoteza polepole. Nikimalizia, kuna masala sahihi yamekuja ni mapya mfungo sita huu, hizo video zimesambaa sana. Ati wamekaa chini kufikiria tutawauliza vipi hawa watu wa maulidi masala muhimu haya. Eti imekuja, kuna shekhe mmoja sitaki kutaja majina, lakini imekuja huulizwa, je, maulidi ni taa au ni maasi? Angalia hiyo video imesambaa sana, ati kufungwa sisi tu hatuna la kusema. Maana yake ukijibu ni maasi haifai kufanya, sio? Ukisema ni taa utaulizwa, je, mtume alijua ama alikuwa haijui? Ukisema mtume alijua utaambiwa alifanya. Ukisema mtume hakujua utaulizwa ni taa gani ambayo kwamba mtume hakufanya nini? Hakuijua. Twaingizwa katika sofostai mbovu. Lakini tumekimbia madrasa, mantiki zimefutwa kwenye barnamiji za madrasa. Utafuta wale masomo ambayo haya masomo haya hayana faida, kufutwa kina mantiki, kina jiografia, kina nini, lakini utajua faida yake wakati ukija kuulizwa swali kama hili. Masuala mapesi tu. Hili ni suala ambalo kwamba kwanza swala, unajua mara nyingine huja suala ambalo kwamba swali lenyewe halifai, lile swala lenyewe halifai. Na mfano wake kama huu, ukija mtu ikiwa masala itakuwa masala maulidi ni taa au ni maasi. Je, kama ni taa mtume alijua ama hakujua? Haina shida, sofustai kwa sofustai, na sitarudi pale pale. Je, kuswalisha tarawehe kwa mswafu mzima ni taa ama maasi? Utasema nini? Ni taa. Mtume alijua ama hakujua? Ukisema alijua, utakuuliza mbona mtume hakuswalisha na mswafu mzima? Lakini hiyo ni tarawehe na haya maulidi. Kwa nini hutaki tarawehe utakuuliza kwenye maulidi? Imekuwa kubabaishana, ni kutiliana fujo, ni kupotezeana wakati. Tuko na mashehe hapa, na kama mwenye Abdalla alivyosema, jamani tusomeni, watoto waletwe madrasa wasomeshwe. Wala masala haya hayaleti vita baina ya watu. Sote sisi Waislamu.
Bega!
Sote Waislamu.
Gaga Mdogaga Higaji Mmoha Mmoha Mmoha.
Naam, sikia mambo haya. Amin. Naam. Naam. Sikuelewa hata moja, lakini najua maneno mazuri yote kwa sababu tuko kwenye maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikuelewa kitu, natamani ningekuwa nimeelewa. Labda amenipiga nitakupa mke hapa.
Mimi nilikuwa nitafsiria, nilikuwa ni
Nimeelewa ile mwisho. Lakini alhasil tusomeni, alhasil tusomeni. Tuna walimu hapa, wala vikao hivi mwisho hatuchangii kufarikiana. Sisi tumefanya kutegemea wanazuoni na nyinyi hamfanyi, labda kuna mwanachuoni mwamtegemea, kila mmoja tupeane amani, sio? Sababu mimi nimetegemea wanazuoni na wewe umefanya nini? Umetegemea wanazuoni. Kwa nini wataka wangu wasitegemewe, wako wafanye nini? Wategemewe. Ina maana wewe utakuwa unaambia kwenye dini fanya ninalotaka mimi, yaani ninalotaka mimi ndio ulifanye, ambalo kwamba hulitaki usilifanye. Kwa hivyo insha Allah Mwenyezi Mungu ajalie amani katika mji huu, kama wanavyosema wanazuoni, nafikiri Ibn al-Jazari katika Sharh Zarqani, Zarqani ametilia sherehe ile. Mwenyezi Mungu atutie umoja, Mwenyezi Mungu aamshe Uislamu katika mji huu, Mwenyezi Mungu abakishe mji huu katika maadili ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu ahifadhi wenye mji kama huu, Mwenyezi Mungu awajalie wazee wetu awahifadhi na mama zetu Mwenyezi Mungu awahifadhi, na walioandaa sherehe kama hii. Alikuwa kila siku tukipokea simu kutoka kwa Ustadh Anwar, kila siku, kila siku tafikiri hulali usiku, mtakuja mtakuja, lakini alhamdulillah tumekuja na tumefurahi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ustadh Ahmad, nimetumiwa ujumbe kwamba jamaa amesema na huyo Ustadh Ahmad ndugu yake Ustadh Saidi, tumuomba asimame hata kama ni maneno mawili, lakini asimame. Kwa hivyo maombi.